Madiwani wote wa Masasi TC, nichukue nafasi hii kuwakaribisha, karibuni sana Kibaha DC. Kipekee mmetufurahisha sana, si tu rais, lakini kuona wenzio wamechagua kuja kwako, wameonyesha mapenzi, urafiki na undugu wa karibu sana, wakasema twendeni Kibaha DC. Mimi umenifurahisha na nichukue nafasi hii kuwakaribisha tena, karibuni sana Kibaha DC. Ukiwa na mapato tunakuwa na fursa ya kusaidia wananchi wetu.
Kwa sababu kuna vyanzo vingine sio sustainable, sio vya kudumu. Kwa hiyo tunachokifanya, tukipata fedha tunaenda kujenga vitu vya kudumu. Kama sasa hivi tunajenga stendi kupitia mapato ya ndani, tunaanza kujenga hoteli kupitia mapato ya ndani, tunaanza kujenga shopping mall ambapo chini tutakuwa na maduka na biashara zingine, lakini juu tutakuwa kwenye ghorofa, tutakuwa tuna ukumbi mkubwa, biashara, mikutano, sherehe na kadhalika. Tutaenda kufanya vitu vingi. Kwala pale tunaanza kujenga parking kubwa ya malori, na serikali pia inatusapoti katika ujenzi wa hiyo parking ambayo itakuwa inapaki malori 300 na kuendelea. Iko jirani kabisa na bandari kavu ya Kwala. Kwa hiyo tukipata fedha kutoka kwenye ardhi tunaenda kuwekeza kwenye vitu vya kudumu, ili kesho kesho kutwa ardhi ikiwa imeisha, basi sisi tuna vyanzo vyetu vya kudumu. Lakini ardhi tunayoipata pia, fedha pia tunayoipata kutoka kwenye ardhi, tunanunua ardhi. Kwa hiyo pia tunafanya biashara ya ardhi. Kitu tunanunua, tutauza, tutanunua. Kwenu pia kama kuna ardhi ya umma muhifadhi, ni mali.
Wasilisho la muda mfupi limekuwa pia ni kivutio ya kuona tungeweza kutoka hapa tukaone kile. Kuna watu walikuwa wanaona pundamilia ameshikiwa chakula anakula. Sisi madiwani tunakuja kwenye jukumu la usimamizi, lakini serikali inaleta wataalamu kwenye jukumu la utendaji. Sasa mkiwa hamukai katika timu ya pamoja kushauriana, hizo kazi haziwezi kwenda. Tunakwenda kusimamia mapato, tunakwenda kuhakikisha tunajitegemea, tunakwenda tufikie malengo ya kutekeleza bajeti zetu ikiwezekana kwa 100% bila ya kutegemea ufadhili. Na mmeona hata Daktari Samia Suluhu Hassan amesema mwaka huu tumekwenda tunaenda kutekeleza bajeti ya kama itapitishwa zaidi ya trilioni 50 na ngapi, 56. Ni kuona hayo ni malengo, zaidi ya 80% itategemea pato la wapi? La ndani. Huo ni mwongozo, na sisi kama halmashauri tunataka tuendeleze zaidi kwenye ukusanyaji wa mapato ili ikiwezekana na sisi 100% tuweze kutekeleza bajeti yetu kutumia mapato ya ndani. Itatusaidia sana kupiga hatua, itatusaidia kuondoa utegemezi, na hapo itakuwepo tunatekeleza wajibu wetu sawa.
Paki sita kubwa mbili. Tuna ekari modern park moja ambayo inaitwa Kwala Industry Park, ina ekari 2500. Mpaka sasa hivi kuna viwanda 13, sita tayari vinafanya kazi. Wote katika nchi yote, ili kuweza kuendelea lazima tuende kuwekeza zaidi na kuweza kuweka viwanda vingi zaidi. Hakuna nchi inayoendelea bila kuwa na viwanda vya kutosha katika Tanzania hii, hakuna, na duniani, sio Tanzania tu, duniani hakuna. Kwa hiyo tuna eneo kule Kwala kubwa sana. Tuna eneo jingine la linaitwa Sinoda, lina ekari 625. Tumeshapata wawekezaji, ambapo kwa kuanza anaenda mwekezaji mmoja anaenda kujenga viwanda 70. Mwekezaji mmoja viwanda 70. Kwa juhudi za Mheshimiwa Rais alienda kumuita, wakazungumza naye, akaona sehemu sahihi ya kuja kuwekeza ni Kibaha.
Na kwamba tuje Kibaha Manispaa, lakini pia tufike hapa kwenu. Tunashukuru, tumeona vitu vikubwa na tumeona vile viwanda, uwekezaji mkubwa mpaka unawaza kwamba yani hapa ni Tanzania kweli. Tuje zaidi kujifunza kwa upande wa uwekezaji wa viwanda, naona inalipa.
Mlianza sasa kutangazia maeneo yenu ya uwekezaji. Nafikiri hiyo ni tija mojawapo ambayo mmefanya mafanikio kwa kiasi kikubwa sana, na sisi mwenyekiti na kuahidi tunaichukua, tunaenda kuifanyia kazi kwanza kiasilimia. Na nilikuwa nateta na mwenyekiti hapa wakati tuko pale ofisini kwake, mlipanga bajeti ya mapato ndani bilioni Nafikiri bilioni 5 na milioni 80, lakini mkakusanya zaidi kabla huu mwaka haujaisha, mpaka vifungu vikabasti, mmerange mpaka kufikia bilioni 8. Lakini pamoja na hayo tu kuna tena zidifu ya bilioni 4, mshafika bilioni 12. Kwa kweli niwapongezeni sana sana sana.
Tumejifunza namna mbalimbali ya uendeshaji hizi halmashauri zetu. Ishwa na kauli ya Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba halmashauri ya Kibaha DC mna teamwork. Hilo pia.
Nasema asanteni sana kwa kuja kutembea kwenye halmashauri yetu. Nafikiri kwa sababu ya ufinyu wa muda ndio maana tumekuwa tunakimbizana hivi, lakini kama walivyotangulia kusema viongozi, yako maeneo mengi sana ambayo mlikuwa mna uwezo wa kujifunza, lakini mngefika kule inawezekana mngeweza kutushauri zaidi nini tuboreshe kwenye mapungufu ili tuweze kusonga mbele, kwa sababu lengo ni kuhakikisha mwananchi wa Tanzania anakwenda kustawi kwenye kila halmashauri. Lakini pia niwashukuru waheshimiwa madiwani. Sisi kwenye halmashauri yetu tuna umoja na mshikamano mkubwa, lakini ni mara chache sana kukuta tunalumbana kwenye vikao. Mara nyingi tunatafuta njia ya kutoka. Kila jambo linapokuwa gumu, basi tunatafuta njia ya kutoka, sio kulumbana.